Kupoteza muda, tunajifunza somo ambalo tulilianza wiki kadhaa zilizopita. Najua kwa wengine inaweza ikawa ni mara yenu ya kwanza kulisikia, lakini nitafanya marudio kwa ufupi, afu kisha nitaendelea na kipengele cha siku ya leo. Somo letu linaitwa kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Na kimsingi leo ni siku ya pili ya hili somo tangu tumeanza kujifunza kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Leo ikiwa ni siku ya pili ya hili somo au kwa raundi ya pili tangu tumeanza kujifunza. Somo letu hili linabebwa na andiko la utangulizi ambalo ni kitabu cha Ufunuo ile sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Nitarudia kuyasoma haya maneno kwa ajili ya wale ambao ndio wanalisikia ili somo kwa mara ya kwanza ili kuweza kuweka kumbukumbu vizuri. Inasema namna hii, Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo mengi machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Haleluya, kanisa la Mungu. Katika hili neno ni neno ambalo linatuwekea utangulizi kwenye hili somo linaloitwa kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichoyafunga maisha yako. Kimsingi ile siku ya kwanza hili somo tuliona namna ambavyo Mungu anaongea na kanisa la Pergamo. Analiambia hili kanisa, ninajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Alafu analiambia wala hukuikana imani, na huko unaye shahidi mwaminifu ambaye anaitwa Antipa aliyeuawa mbele ya kiti cha enzi cha shetani. Kwa Mungu alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanamwabudu na walikuwa ni waaminifu katika kumwabudu. Walikuwa ni Wakristo walioishika imani, kama ambavyo yuamkini na wewe ulioko hapa umeishika imani kama wao. Ila licha ya kuishika kwao imani, walikuwa wamekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na katikati yao Biblia inasema kuna mmoja wao alikuwa ni muhudumu anaitwa Antipa. Huyu Antipa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya huduma. Biblia haijasema alikuwa anafanya huduma gani. Yuamkini alikuwa ni maombi na maombezi, yuamkini alikuwa ni wa kusifu na kuabudu, yuamkini alikuwa ni mwalimu, yuamkini alikuwa mwana deliverance. Haijataja ni huduma gani, ila licha ya ile huduma aliyokuwa anaifanya huyu Antipa, Biblia inasema naye alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Tukawa tumepita tukaangalia kukaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, tukasema hakutegemei wokovu, ila kunategemea na asili yako, kwa sababu kabla hujawa wewe uliokolewa, kuna asili ya wewe kabla hujawa wewe. Tukapita kwenye maeneo kadhaa ambayo ninaweka tu kama marudio kwa uchache kabla sijaanza kipengele cha leo, kwa ajili ya wale ambao ndio wananisikia kwa mara ya kwanza. Tukasema kwa nini wahudumu wengi wamekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani? Tukasema ni kwa sababu ya kanuni za kiroho. Kuwa na jina la Yesu, kulitaja jina la Yesu haina maana ya kwamba linaweza likafanya kazi kwa kila anayelitaja. Tukasema ili jina la Yesu lifanye kazi kwako, lazima uwe umekaa kwenye kanuni za ufalme wa Mungu. Na kuna kanuni kadhaa ambazo tukawa tumeziangalia kwa siku ile, na baadaye pia tukawa tumesema kiti cha enzi cha shetani, tukasema ni ngome imara na sio ngome dhaifu. Tukaangalia kitu pale, tukasema jina la Yesu ni ngome imara, lakini pia kiti cha enzi cha shetani na chenyewe pia ni ngome imara, ila sio imara kama jina la Yesu, ila kwetu sisi wanadamu kinatuzidi uwezo. Na tukaangalia kwamba usipokuwa makini, kiti cha enzi cha shetani kinaweza kikakamata maisha yako na kikaendesha maisha yako bila we mwenyewe kujua. Tukaona namna ambavyo kuna baadhi ya vikundi vya sala vimeharibiwa na watu ambao wana viti vya enzi vya shetani na bila wao kujua. Tukaona kwa mfano Yuda Iskarioti alikuwa yuko kwenye huduma ya Yesu, na Yesu alimpa Yuda uweka hazina. Yuda ndiye alikuwa mweka hazina wa Yesu, lakini ndani ya Yuda alikuwa na ngome ya usaliti. Kwa tukaona na sisi pia wakati mwingine kwenye huduma tunakuwa na watu ambao ni maagent na hatujui kama ni maagent. Wanakuwa wanaua huduma, wanasababisha vikundi vya sala vinakufa kwa sababu ndani yao wana viti vya enzi vya shetani. Tukasema lakini pia kuna watu wengine wameolewa na wakina Yuda Iskarioti. Ukiolewa na Yuda Iskarioti atakuwa kikwazo cha kukuzuia kuishi maisha ya kiroho. Tukaangalia siku ile mifano ya wapendwa mbalimbali ambao wamezuiliwa na wenzi wao kusali, kuomba kwa sababu ameolewa na Yuda Iskarioti. Tukiwa tunamaanisha kwamba umeolewa na mtu ambaye ndani yake ana kiti cha enzi cha shetani. Pia tukaangalia viti vya enzi vya shetani kinaweza kikakumiliki, kinaweza kikakutumikisha, kinaweza pia kikakutesa katika namna moja au nyingine. Tukapita pia tukamalizia kwa kuangalia kiti cha enzi cha shetani kina mamlaka inayofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, na ni roho pia, na kina sauti. Kwa hiyo tukasema kama ni roho, kinaweza kikamuingia mtu yoyote, kinaweza kikamtawala mtu yoyote, na kinaweza pia kikamtumikisha mtu yoyote. Nimefanya tu summary ya kuongea machache katika mengi ambayo tuliyaongea siku ya kwanza ya hili somo. Lengo langu ni natamani tu kila mmoja walao apate mwanga fulani kabla sijaanza kipengele cha leo. Na nakumbuka siku ile niliwaachia homework, nikasema kila mtu aende akafanye maombi binafsi ya kumwambia Mungu amfunulie chanzo ni nini mpaka kiti cha enzi cha shetani kikaingia kwenye maisha yake au kikafanya vita kwenye maisha yake. Sijui ni wangapi walifanyia kazi, sisemi unyoshe mkono, ila kama ulifanyia kazi Mungu akubariki. Kama ndio unapata leo kwa mara ya kwanza, usijali, tutaendelea kusonga mbele. Sema amen. Basi leo tutaendelea na hili somo kwenye kipengele kipya kabisa kinachoitwa utofauti wa mtu aliye ndani ya kiti na anayepigwa vita na kiti cha enzi cha shetani. Utofauti wa mtu aliye ndani ya kiti na anayepigwa vita na kiti cha enzi cha shetani. Utofauti wa mtu aliye ndani ya kiti na anayepigwa vita na kiti cha enzi cha shetani. Nakumbuka somo lililopita niliweza kuwaeleza kwamba kuna watu ambao wanamilikiwa na hichi kiti cha enzi cha shetani, na kuna watu ambao wanapigwa vita.
na kiti cha enzi cha shetani. Kwa leo tutaenda kuangalia ni watu gani ambao hichi kiti cha enzi cha shetani kinawamiliki na ni watu gani ambao kinawapiga vita. Kwa leo tutaanza na lile eneo la wale ambao kinawamiliki. Mtu aliye ndani ya kiti cha enzi cha shetani. Kimsingi huyu ni mtu ambaye maisha yake bado yamefungwa kwenye roho za kimiungu. Mtu anayemilikiwa na kiti cha enzi cha shetani ni mtu ambaye maisha yake bado yamefungwa na roho za kimiungu, zinakuwa zinamiliki na kumtawala. Ni mtu ambaye maisha yake bado yamefungwa na roho za kimiungu ambazo zinakuwa zinamiliki na kumtawala. Hapa hatuongelei mtu ambaye sio mkarismatiki na mtu ambaye ni mkarismatiki, ila tunamuongelea mtu yoyote. Unaweza ukawa upo kwenye karismatiki, una miaka zaidi ya 20, una miaka zaidi ya 10 na umepitia shule tofauti tofauti, ila maisha yako yakawa bado yamefungwa kwenye roho za kimiungu ambazo zinakuwa zinakumiliki na zina uhalali na wewe wa moja kwa moja wa kukutumikisha na kukuzuia kwenye hatua tofauti tofauti za maisha yako. Siku ile niliwapa mfano wa Danieli, namna alivyoomba siku 21 na mkuu wa Wajemi akazuia maombi yake. Danieli aliwekewa zuio na kiti cha enzi cha shetani, licha ya kwamba alikuwa ni mkomavu kwenye masuala ya kiroho. Kwa unaweza ukawa mkomavu ila bado ukawa uko ndani ya utawala wa hizi roho. Wacha muda huu tuangalie kitabu kile cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 14 hadi wa 16. Kuna kitu upate pale. Kutoka sura ya 34 mstari wa 14 hadi wa 16. Kutoka sura ya 34 mstari wa 14 hadi wa 16 inasema namna hii: maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ndiye jina lake, ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, na watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Ukiangalia kwenye hili neno, ni neno ambalo Mungu anatoa tahadhari, na tahadhari anayoitoa ni tahadhari ya mtu awe makini asijiunganishe na miungu mingine au asiunganishwe na miungu mingine, kwa sababu jue kuna utofauti kati ya kuunganishwa na miungu mingine na wewe mwenyewe kujiunganisha na miungu mingine. Kwa kwenye hili neno nililowasomea la kitabu cha Kutoka sura ya 34 ule mstari wa 14 hadi wa 16, anasema angalia asiwepo mtu wa kutoka kwenda kuabudu miungu wengine. Ina maana hapo anaongea na mtu binafsi kujiunganisha na miungu, lakini pia anasema mtu asimuozeshe mwanae kwa watu wa miungu mingine. Ina maana pia anaongelea ile hali ya mtu kuunganishwa na miungu mingine. Iko hivi watu wa Mungu, kama asili yenu katika familia inajihusisha moja kwa moja na masuala ya miungu, aidha familia yenu asili yake inajihusisha na masuala ya matambiko, masuala ya kuabudu mizimu, masuala ya kupiga ramli na masuala mengine ya kwenda kwa waganga. Kama umewahi kuchunguza familia yako na ukasikia ni familia yenye asili ya namna hiyo, au bado kuna watu wawili watatu kwenye familia yenu bado wanaendekeza hayo mambo ya miungu, hiyo inakupa picha ya kwamba wewe lango lako ni kiti cha enzi cha shetani. Maisha yako yamo ndani ya kiti cha enzi cha shetani, kwa sababu waliotumika kukuleta wametokana na miungu mingine. Polepole tu utaenda ukinielewa. Lakini pia kama wewe mwenyewe binafsi unajihusisha na masuala ya kimiungu, aidha unatambika au unaenda kwa waganga au unapiga ramli, moja kwa moja wewe na kizazi chako mpo kwenye malango ya kumilikiwa na roho ya kiti cha enzi cha shetani. Lakini pia upande wa pili, kama umeolewa kwenye familia ambayo wana mambo ya kimiungu, aidha wanatambika au wanarithishana mikoba ya uchawi au wana masuala ya uganga, moja kwa moja hata kama wewe binafsi umempokea Yesu, upo ndani ya kiti cha enzi cha shetani. Au kama umeoa familia ambayo inayo mambo, upo ndani ya kiti cha enzi cha shetani. Ujue ndoa inahusisha miungu katika kuunganisha watu. Ndoa inahusisha miungu katika kuunganisha watu. Kuja nikupeleke kwenye Biblia ili upate vizuri zaidi. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 8. Nitakupitisha polepole hapa, kuna kitu utapata. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 8. Kwa wenye Biblia unaweza ukafunua ninapopita na wewe ukawa unapita unaangalia kile ambacho Mungu anaongea na wewe. Angalia inavyosema Wafalme wa Kwanza 11 kuanzia ule mstari wa 3. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakageuza moyo. Sikia hiyo. Akawa na wake 700 na masuria 300, nao wakeze wakageuza moyo. Ina maana kabla hajawa na wale wanawake, moyo wake ulikuwa umegeukia upande mwingine. Alipokuwa na hao wake, Biblia inasema moyo ukageuka, ukageuka. Kwa tafsiri yake ni kama hivi, tuchukulie huku ndio moyo wake ulikuwa umeangalia huku kabla hajaoa. Alivyooa moyo wake ukageuka, ukaangalia namna hii. Pia akiolewa moyo wake unageuka. Alafu mstari wa 4 anasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake. Sema wakamgeuza moyo wake.
Wakamgeuza moyo wake.
Sema tena wakamgeuza moyo wake.
Wakamgeuza moyo wake.
Ndivyo Biblia inavyosema. Sulemani wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Nataka usikie vizuri zaidi hapa. Anasema alipooa wake zake wakamgeuza moyo wake. Moyo wake Sulemani haukuwa tena mkamilifu kwa Bwana Mungu wake. Ina maana mwanzoni alikuwa mkamilifu kwa Mungu, ila shida ilianzia pale alipooa. Moyo wake ukaambatana na miungu ya wake zake. Kwa nini? Kwa sababu alioa watu wenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo kile kiti kikavuta moyo wa Sulemani ukageuka kutoka kufuata Mungu aliye hai, moyo wa Sulemani ukageukia kufuata kiti cha miungu ya wake zake. Na ndio maana pale mwanzoni nilikwambia ndoa ina tabia ya kuhusianisha miungu. Watu wanapooa na kuolewa, miungu yao Inaungana kwenye ulimwengu wa roho. Na ambaye Mungu wake akiwa dhaifu kutokana na imani ya aliyembeba ndiye anayetawaliwa. Sasa Sulemani alikubali imani yake iwe chini, na ndiyo maana miungu ya wake zake ikamzidi nguvu Mungu wake. Sulemani akajikuta anafuata miungu ya wake zake badala ya wake zake kufuata Mungu wake. Kama hujaoa huko hapa, nisikilize kwa umakini sana. Moja ya eneo la kuzingatia unapotaka kuoa kwa binti, angalia familia yake imebeba Mungu gani. Kama ni binti pia, kabla hujaolewa na kijana, angalia huyo kijana Mungu gani amebeba ndani yake. Afu ukishamchunguza, jipime imani yako, ina uwezo wa kumgeuza yeye afuate Mungu wako au wewe ufuate Mungu wake. Kama imani yako ni ndogo, unaweza ukageuzwa wewe badala ya kumgeuza yeye. Hatuongelei kitu cha kufunga ndoa kanisani, tunaongelea masuala ya ulimwengu wa roho. Mnaweza mkafunga kanisani ndoa na ukajisifia kwamba nimemleta, ila kwenye ulimwengu wa roho yeye akawa ndiye amekupeleka. Kwa wewe ukamleta kwenye jengo la kanisa, yeye akakupeleka kwenye kiti. Kiroho yeye ndiye aliyeshinda na wewe umeshindwa, ila kimwili wewe umeshinda kwa sababu watu wote wameona na wamepiga makofi, ila kiroho umepigwa. Na ndio maana watu wengi sana kimwili wameshinda, ila kiroho walishapigwa. Kwa uzoefu wangu ambao mimi nimekaa kwenye charismatic, nimeona watu wengi wakiolewa na wakiacha kuja kwenye kipindi, wakipotea kabisa na moto wao unakufa. Kwa nini? Ni rahisi mtu kusema alikuwa anakuja kutafuta mtu. No, no, no. Sio alikuwa anatafuta mtu. Moyo wake umegeuka kama wa Suleiman, umebebwa na kiti cha yule aliyeolewa naye au aliyeoa. Kandaraboshaka. Mungu atusaidie kuelewa kanisa la Mungu. Na Biblia inasema Sulemani akajenga na hekalu la ile miungu, akaachana na lile hekalu la Mungu aliye hai aliyekuwa amejenga mwanzo. Unaona kiti kilipokuwa na nguvu, akaachia hadi madhabahu aliyojenga, akaenda kujenga nyingine ya wakwe kule alikooa. Mimi nasonga mbele. Hela au pesa ya mtu ina uwezo wa kukuvuta kwenye kiti cha enzi cha shetani. Hela au pesa ya mtu ina uwezo wa kukuvuta kwenye kiti cha enzi cha shetani, kwa sababu pia pesa ina miungu kwenye ulimwengu wa roho. Kama ambavyo tumeongelea eneo la ndoa lina miungu, lakini pia pesa nayo ina miungu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana usipende kula hela ya kila mtu. Sio kila hela ya mtu yoyote ni ya kufurahia kula, ni ya kufurahia kula, kwa sababu unavokula hela ya mtu, moyo wako unanaswa na kiti cha yule mtu uliyekula hela yake. Kitabu cha Luka ile sura ya 12 mstari wa 34 inaongea kitu kizuri sana. Kitabu cha Injili ya Luka 12:34. Injili ya Luka 12:34 inasema namna hii: kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Unasikia hiyo? Hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hazina anayoongelea hapa, anaongelea pesa. Kwa lugha ya leo tungesema pesa yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo pesa yangu ina moyo wangu. Nikikupa ukala, umekula sehemu ya moyo wangu. Kwenye moyo wangu kuna Mungu wangu. Yesu alipokuwa anahubiri, Mafarisayo walimuuliza, wewe kila siku unasema tufuate ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko wapi? Yesu akawaambia, upo kwenye mioyo yenu.
Kwa lugha nyingine ni nini? Kwenye moyo pia ndiko aliko Mungu wako. Sijui kama tuko sawa sawa wapendwa. Kwa hiyo kama pesa yangu iko moyoni, ina maana na Mungu wangu yuko moyoni. Kwa kila pesa yangu umekula moyo wangu, umeunganika na Mungu wangu. Sasa angalia kinachotokea. Kwa mfano, ukala hela ya mtu ambaye ana kiti cha enzi cha shetani, kwa moja kwa moja maisha yako yanaunganika na kile kiti cha yule mtu, kwa sababu umekula hela yake. Angalia kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 mstari wa 15. Kuna kitu utapata. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 15. Kutoka 34:15 inasema namna hii: usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Angalia, Mungu anaweka tahadhari ya kuitwa kula sadaka ya miungu. Pointi yangu ni nini? Nataka uone anapoweka tahadhari kula sadaka. Na hii sadaka ni pesa, hii sadaka ni hela. Kwa nini anaweka tahadhari? Kwa sababu anajua utakapokula hiyo sadaka ya miungu, moyo wako utaunganika na hiyo miungu. Sasa vuta picha, unaongwa hela na kijana ambaye ana miungu. Ndio maana wazazi mlioko hapa, moja ya mafundisho ya kuwalea mabinti zenu ni kuwafundisha kutokupenda kula hela ya wanaume. Hicho ni kitu muhimu sana kama mzazi. Ujue vijana wanachekesha, anakwambia mimi sina kula tu hela yake hawezi kunipata, nakula tu hawezi kunipata. Ndio unakula, ila moyo wako unaunganika na Mungu wa yule unayekula hela yake. Na ndiyo maana kesho kesho kutwa unashangaa amekupata na ujue amekupataje. Na mtu anabaki anasema, ah, mimi nilikuwaga namlia tu hela, nashangaa ilikuwa sijui ilikuwaje. Kiti kimekunasa. Lakini pia hivyo hivyo hata kwenye masuala mengine ya kimaisha, watu wanatoa rushwa, unachukua, moyo wako unaingia pale unapochukua ile hela. Watu wanakupa hela, ujui imetoka wapi, unachukua, moyo wako unaingia pale. Lakini pia hata kwenye maofisi tunayofanya kazi, taasisi inayokulipa mshahara, kiti gani kinasimamia hiyo taasisi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwamba mimi ni mwajiriwa, aidha ni sekta binafsi au wapi, mimi sijui, wewe ndio unayejua. Kiti gani kinasimamia mapato ya mshahara wako? Hivi umewahi kukutana na mtu anakwambia tangu nimeajiriwa sina maendeleo? Shida sio mshahara anaolipwa, ila shida hajui hela inaendaga wapi baada ya kulipwa. Analipwa ndio, anaiona hii hapa, ila hajui inapoenda. Amekaa kazini, ana miaka 10, havuki popote, havuki. Ana mipango, anaipanga, hamna anaposogea. Kwa nini? Kiti kinachomiliki mshahara wake sio kiti cha Mungu wake. Lakini pia upande wa pili, unapochukua mkopo, pana Mungu gani? Pana kiti gani pale? Nafahamu shuhuda ya mtu mmoja aliwahi kutushuhudia kwamba walienda kuchukua mkopo taasisi fulani. Yule mlinzi tu wa getini wa hiyo taasisi akamuita, akamwambia, umewezaje kurejesha hela kwenye hii taasisi? Hiyo ni mara baada ya yeye kulipa huo mkopo aliochukua. Akamuuliza yule jamaa, kwa nini unaniuliza namna hiyo? Akamwambia, kwa sababu tangu hii taasisi imeanza hakuna mtu amewahi kuchukua mkopo na akafanikiwa kurejesha. Wote lazima tukauze vitu vyao, na ndiyo utajiri wa taasisi yetu. Akamuuliza, unasemaje wewe? Akasema Hata mabosi ndani wanakusema, wanasema hivi, huyu mtu ni mchawi wa wapi? Amewezaje kurejesha? Akamwambia yule jamaa, hebu naomba tuongee vizuri hapa pembeni. Yule jamaa akamwambia, tuna tabia moja, kila tunapotoa mkopo, tukikupa milioni tunachinja na kuku mmoja, tukikupa milioni 2 tunachinja kuku wawili, tukiwa tunatoa sadaka ile damu itusaidie ule mkopo huko unakoenda usizae, ili sisi tuendelee kuchanua, kwa sababu tunajua baada ya mwaka utashindwa, tutakuja kuchukua vile vitu ulivyoweka dhamana, tutauza, tutapata maendeleo. Yule mtu akamwambia, mimi nilipochukua mkopo nilienda kufanya biashara kawaida, na mimi ni mtu wa Mungu na nina tabia, kila napochukua mkopo najua mkopo hautolewi fungu la 10, lakini nachukuaga hela kidogo kwenye huo mkopo, naenda kupanda mbegu ili Mungu anisaidie. Akasema basi hicho ndio kimekufanya tushindwe kuchukua hela yetu. Nisikilize pole pole. Sijakupa hii hadithi kama hadithi njoo utamu uongo kolea, ila kuna kitu nimetaka upate. Unapoenda kuchukua mkopo, hao wanaokupa mkopo wana kiti cha aina gani? Na ndio maana wakati mwingine unasema mimi tangu nianze kukopa hapa sijawahi kufanikiwa kuacha. Nasema safari hii nikiwalipa sichukui tena. Unakaribia kuwalipa unashindwa, wanakuja sasa, muda umeisha, samahani, tunaomba tukuongezee mkopo tena, afu ile hela tunayokudai tutaikata, inayobaki utaenda kufanyia kazi. Kwa unageuka kuwa mtumwa wao zaidi ya miaka 10 ukitumikia kampuni fulani ya mkopo. Nakwambia hivi, hutoki hapo mpaka umejitoa kwenye hicho kiti, kwa sababu siku tu ulipochukua hela yao, moyo wako uliunganika na kile kiti. Na ndio maana kanisa limetufundisha kitu kizuri sana, kwamba tuwe watoaji wa fungu la 10 kwenye kila hela tunayopata, kwa sababu fungu la 10 ndiyo hela ambayo inakusaidia kwenye ulimwengu wa roho uweze kukishinda kiti kinachomiliki hiyo hela uliyoipata. Narudia tena hii kauli, fungu la 10 ndiyo silaha inayotusaidia kwenye ulimwengu wa roho tuweze kukishinda kiti kinachomiliki fedha tuliyoipata. Ngoja nikuonyeshe kile kitabu cha Malaki sura ya 10, sura ya 3, ule mstari wa 11 peke yake. Kitabu cha Malaki sura ya 3 ule mstari wa 11 peke yake. Ingawa unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa 10 na wa 11. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 na wa 11. Nitasoma kipande kidogo cha mstari wa 10 afu nitasoma mstari wa 11 wote. Angalia inavyosema. Malaki sura ya 3. Sikia hichi kipande cha mstari wa 10. Kinasema hivi: leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Alafu twende mstari wa 11. Anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Unaona kitu anachosema? Nimekupa mstari mdogo usikie. Leteni zaka kamili ghalani. Afu akaja mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Aha, kwa unagundua kuna roho inaitwa yeye alaye. Huyu alaye kazi yake ni kula mapato ya maisha yetu. Kwa hiyo kama nikileta zaka, alaye anakemewa, ina maana nisipoleta zaka hakuna kitakachokemea alaye. Kama nikileta zaka, alaye akikemewa hali, ina maana nisipoleta alaye hakuna kinachomkemea na atakula. Hutotoboa hadi siku umeanza kutoa zaka, tena zaka kamili. Huu ndio ulinzi wa kukusaidia kwenye eneo la moyo wako usiambatane na kule ulikotoa pesa. Lakini pia Mkopo hautolei fungu la kumi hata siku moja. Usije ukachukua mkopo wa milioni 2 sehemu ukakata 200,000 ukapeleka fungu la kumi. Mkopo hautolei fungu la kumi, ila mkopo unatolewa mbegu ya kuulinda ili urejeshe na uzae maradufu. Kukopa sio dhambi. Dhambi ni kuwa na madeni. Na ndio maana Biblia inasema ndugu yako akikukopesha usimpe kisogo. Ingekuwa kukopa ni dhambi, usingeambiwa akikukopesha usimpe kisogo. Kwa kukopa sio dhambi, ila shida ni madeni. Mungu amekataa madeni, hajakataa kukopa. Sasa nikusaidie kidogo. Deni ni nini? Deni ni wewe kushindwa kulipa ule mkopo. Kwa mfano, umekuja kwangu, nikopeshe 100,000, takulipa baada ya wiki. Ile wiki ambayo umeniambia utanilipa, hauko kwenye dhambi, uko kwenye mkopo. Wiki ikiisha haujanilipa, ni deni, kwa sababu deni linaanzia pale mkataba wa makubaliano ya makopeshano ulipoishia. Kwa kama uliambiwa ndani ya mwaka urejeshe, ule mwaka ukiisha ni deni, hilo ndio kosa. Sasa unapotoa zaka inalinda yote hayo. Unapotoa mbegu kwenye mkopo uliochukua inalinda yote hayo yasiwepo, na inazuia kiti kisikubomoe. Sasa hii mbegu kwenye mkopo ina kiasi gani? Haina kiasi maalum, inategemeana na wewe ulivyoguswa. Mbegu haina kiasi maalum, inategemeana na wewe ulivyoguswa. Turudi kwenye reli ya somo letu, tusitoke nje ya mada, tusonge mbele. Chakula kina uhalali wa kukuunganisha na kiti cha enzi cha shetani. Turudi kwenye somo letu wapendwa. Chakula kina uhalali wa kukuunganisha na kiti cha enzi cha shetani. Chakula kina uhalali wa kukuunganisha na kiti cha enzi cha shetani. Vyakula navyo vina nafasi kubwa ya kumuingiza mtu kwenye maagano ya utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Na ndiyo maana sio kila unapoenda lazima ule. Sio kila unaposhiriki tukio lazima ule. Angalia na hilo tukio linamtukuza Mungu wa aina gani. Narudia tena hii kauli. Sio kila unapoenda lazima ule. Sio kila unapoalikwa lazima ule. Angalia kwanza hilo tukio linamtukuza Mungu wa aina gani. Shetani ana nafasi kubwa sana ya kuharibu maisha yako kupitia eneo la chakula. Chakula ni silaha ya kuwaingiza watu kwenye maagano. Chakula ni silaha ya kuwaingiza watu kwenye maagano. Na ndiyo maana Yesu alisema namna hii, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo huingii kwenye agano la uzima wa milele, lazima ule na unywe mwili na damu ya Yesu. Shetani kazi yake ni kukopi na kupesti vya Mungu, na yeye pia akitaka kukuingiza kwenye agano lake lazima ule na unywe cha kwenye madhabahu yake. Ngoja nikupe hii shuhuda ikusaidie. Nakumbuka miaka fulani nilikuwa niko nyumbani maeneo ya Rufiji. Rufiji ni huko pwani. Palikuwa pana sherehe ya kumtoa mwali nje. Ujue maeneo ya pwani huwa wana kitu kimoja, binti anapovunja ungo wanamcheza ngoma. Kwa wale ambao hawamjui, wanamfunda, wanamsemesha pale maneno ya kwamba umekuwa mtu mzima na mambo mengine kama hayo. Eneo ambalo nilikuwa nimepanga, eneo ambalo nilikuwa nimepangisha, palikuwa pana hiyo sherehe. Kwa yule baba mwenye nyumba akanikaribisha, akaniambia, kijana, njoo ushiriki sherehe. Kwa siku hiyo sikwenda hata kazini kwa sababu ndo nimepanga hapo na kuna sherehe. Nikakaa kushiriki. Angalia kilichotokea. Ikafikia muda wa kula.
Nikapanga foleni. Kila inapofika zamu yangu niwekewe sahani, kuna mtu ananiovertake anakaa mbele. Wananipiga push, wanakaa mtu mwingine mbele. Watu wakawa wanasukumana sukumana, wanasukumana sukumana. Sasa mimi nikasema hao watu vipi? Nakaa tena. Unajua watu wa Mungu watu na ustaarabu fulani. Kwa mimi siwezi kubishana nao kama wao. Niachieni bwana, ni zamu yangu. Nakaa kwenye foleni tena kwa upya. Ikifika zamu yangu tena, kuna mtu ananipush, anakaa anawekewa yeye chakula. Nikakata tamaa. Yule mzee akaja, akaniambia, kijana wangu, umekula? Chukua sahani pale nenda ukapakuliwe chakula. Nikarudi tena kwenye foleni ya chakula raundi ya pili. Nikapanga tena. Ikafika zamu yangu ikatokea kitu kile kile. Roho Mtakatifu akanisemesha waziwazi. Hivi wewe hujui kama nazuia usile? Unajua hicho chakula kinamtukuza nani? Angalia kilichotokea kingine. Muda huo huo yule mzee aliyekuwa ndio baba mwenye ile nyumba akapanic, akaenda kuambia wale watu wanaopakua, kwa nini mnawekea watu chakula kingi hivi? Nataka muweke suna suna apate kila mtu, maana hii ni sadaka ya mtoto wangu kwa ajili ya tukio lililofanyika. Kwa nataka kila aliyeshiriki ale, kwa sababu ni sadaka. Moyo wangu ukashtuka. Na muda huo Roho Mtakatifu kanisemesha, nikasema shindwa shetani kwa jina la Yesu, kama ni ubwabwa na uwe. Nikaweka sahani, nikaenda zangu kula chipsi mayai. Oh haleluya, wana wa Mungu ali hai. Nisikilize pole pole. Ni rahisi sana kila unapoalikwa ukala, na usijue kama pana nafasi ya kuharibu maisha yako. Sio kila unapoalikwa lazima ule. Pengine kashiriki tu kwa ujirani mwema, shiriki, fanya kazi, sio dhambi, ni ujirani, ila chakula chao waachie, na sio lazima wajue ujala. Kuwa na hekima, wanakula, wewe pita kushoto kulia, wakimaliza kula rudi, jichanganye, wasaidie na kuosha vyombo. Wanajua na wewe ulikula, kilikuwa kitamu. Wewe nyamaza tu, au wapige story. Wewe unafanya ujirani mwema, ila chakula chao waachie. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Wacha nikuonyeshe kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza, kuna kitu Mungu akusaidie upate. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 20 hadi wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 hadi wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 hadi wa 22. Inasema namna hii: sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au tuamtia Bwana wivu na tuna nguvu zaidi ya yeye? Nisikilize pole pole. Hichi kitabu kilikuwa kinaongelea masuala ya usuo chakula. Ndio maana Paulo akawaambia hauwezi kushiriki meza ya Bwana, yani ile Ekaristi ya Bwana, na hapo hapo ukawa unashiriki na meza chakula cha watu waliokiandaa kwa misingi ya kimiungu. Kuna wakati fulani eneo fulani huko Upareni walikuwa wanafanya kitu kimoja kinaitwa madogoli. Madogoli, sijui kama nimesema kama inavyosemwa. Okay, kwa nimesema sahihi. Safi. Baada ya hapo wakatualika vijana kadhaa tuende. Tulikuwa bado tuko tunasoma kipindi hicho, ilikuwa tuko chuoni. Mimi nilikataa kwenda. Wakaenda wenzangu pale kwenye madogoli. Wakawa wamepika mandazi, nyama ya mbuzi na vitu kadhaa. Wakafanya mambo yao pale ya matambiko. Wale vijana wa kushiriki tambiko wakavizia ule muda wa kula, wakaenda wakala. Baada ya wiki moja walilipuka mapepo kama vichaa pale shuleni. Watu wakaanza tu kulipuka mapepo, na hapakuwa na hiyo shida. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe naona mwanaume anaanguka mapepo.
Sikuwaga nimeona. Wakaanza kulipuka mapepo wale vijana. Mapepo yanalipuka, yanalipuka. Tukawa tunawaombea. Moja ya maneno yaliyokuwa yanaongea yale mapepo, tuliwaingia walipoenda kula kwenye ngoma. Ukienda kwenye mahali wanafanya tambiko, usile. Mungu akusaidie hicho kitu. Ukienda mahala kama kuna tambiko, hata kama ni wazazi wako ndo wanaoliendesha, usile. Ukila, hata kama ukushiriki, ile tu kula kwenye ulimwengu wa roho, moyo wako unaungana na wale watu, kwa sababu chakula ni sadaka ya agano. Ndio maana anasema msishiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani. Watu wa Mungu wale hawa, kuwa makini sana na hili eneo. Tusonge mbele na eneo jingine. Zawadi tunazopeana zina nafasi ya kukuweka kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Zawadi tunazopeana zina nafasi ya kukuweka kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Zawadi tunazopeana zina nafasi ya kukuweka kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Kuna watu ambao kwa kupitia kupewa zawadi au kupokea zawadi pale pale waliharibu maisha yao. Kupitia pale tu alipopewa zawadi au alipotoa zawadi akapokea, pale pale aliharibu maisha yake. Ninafahamu shuhuda fulani. Nakumbuka kuna mahala fulani nimewahi enda kufanya huduma kwa watu ambao haikuwa Tanzania, ni watu wa taifa la Kongo. Wale wa Kongo waliniambia kitu kimoja cha kushangaza sana. Wakasema namna hii wale wa Kongo kwamba, mtumishi, naomba uniombee, tangu niolewe naota mtu fulani ananivulia gauni la harusi, na nimekaa kwenye ndoa miaka zaidi ya 4, ila ndoto ni moja tangu nimeolewa, mtu fulani ananivulia vazi langu la harusi. Akaniambia, lakini huyo mtu siku niliolewa kuna zawadi alinipa, na tulipopokea ile zawadi yake nilihisi kama kizunguzungu fulani, ila nikasikia kitu kinaniambia nisitumie, kingine kikasema tumia. Mimi nikapuuzia nikatumia. Nikamwambia tuombe toba kwa sababu ya hiyo zawadi uliyopokea. Tukaomba toba, kila mtu akaendelea na maisha yake. Akaja kunitafuta tena kwenye simu, akaniambia, mwalimu, siku hizi sioti ile ndoto, na kuna mambo yalikuwa mabaya kwenye ndoa yake. Akaniambia siku hizi ndoa yangu imenyooka vizuri, imekuwa mji mtakatifu. Nikamwambia kilichokuwa kinaharibu ndoa yako ni ile zawadi uliyopokea ya yule mtu. Zawadi inakuja na roho ya manuizo ya yule aliyekupa. Simaanishi usipokee zawadi zote, ila namaanisha uwe makini na eneo la zawadi. Acha nikupeleke kwenye Biblia, kuna kitu upate. Angalia kile kitabu cha Samueli wa pili, ile sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Tunaambiwa na Tou mfalme wa Hamath aliposikia kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri, Tou akatuma kwa Daudi Adoramu mwanawe akasalimie na kumbariki kwa sababu amepigana na Hadadezeri na kumpiga, kwa maana Hadadezeri alikuwa amepigana vita juu ya Tou, na mkono wake akaleta vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na vya shaba. Akaleta zawadi hizo kwa Daudi, akaleta vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha na vya shaba. Angalia Daudi kitu alichofanya alipopokea hizi zawadi, ule mstari wa 11. Hivi na mfalme Daudi akavifanya wakfu Pamoja na hiyo fedha na dhahabu alizozifanya wakfu za mataifa yote aliyowashinda. Kwa yule mfalme akapeleka zawadi kwa Daudi. Na jambo la kuzingatia, yule mfalme alikuwa ni wa miungu mingine. Kwa zawadi alizopeleka kwa Daudi zilikuwa zinatoka kwenye kiti chake cha enzi cha shetani. Daudi akagundua hilo, akapokea ile zawadi, afu Biblia inasema akazifanya wakfu kwa Bwana. Alipozifanya wakfu ndipo akaendelea kutumia. Mtu wa Mungu, unapopokea zawadi, kuna zawadi ni za kupokea na kuzifanya wakfu ndio uanze kutumia, na kuna zawadi ni za kupokea na kutumia, na kuna zawadi ni za kupokea na kuacha. Usipokee, achana nazo kabisa. Sasa utajuaje hii ni ya kupokea na hii sio ya kupokea? Ndio maana ukaambiwa Roho wa Mungu akae ndani yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, amani ya Kristo ipitayo akili na fahamu iamue kwa wingi ndani yenu, maana ndiyo mlioitiwa katika Kristo Yesu. Kwa ghafla utakapoona Roho Mtakatifu amekunyima amani kwamba hichi no, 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 usishike, achia, usichukue, usijilazimishe. Nimekupa mfano wa huyu dada, namna ambavyo amani ya Kristo ilimkatalia asipokee lile boksi la zawadi alipofunga ndoa, akalazimisha uharibifu kwenye ndoa ukaingia. Ibrahimu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 21 hadi wa 24, Mwanzo 14 21 24, Biblia inaonyesha Ibrahimu alienda kumsaidia Lutu Sodoma na Gomora, na aliposhinda ile vita, mfalme wa Sodoma akachukua zawadi akamletea Ibrahimu. Ibrahimu ndani yake akakosa amani kupokea ile zawadi, akamwambia yule mfalme, sichukui hela yako. Hakuangalia wingi wa hela, hakuangalia thamani ya zawadi, aliangalia ndani, Mungu anasema nini. Hata kama hela ni nyingi, ni ya kifalme, ni utajiri mkubwa, sichukui. Yule mfalme akamshangaa Ibrahimu, yani mimi nakupa fedha nyingi namna hii unakataa? Ibrahimu akamwambia, nikichukua baadaye utasema ni wewe ndio ulinitajirisha na sio Mungu wangu. Kwa hiyo unapata kuelewa kwamba ndani ya ile sadaka, ile zawadi ya yule mfalme alikuwa amenuiza maneno ya kuja kujivunia utajiri wa Ibrahimu umetokana na yeye. Kwa Ibrahimu akagundua kiti cha Mungu wangu hakina majivuno, hii ina mamlaka ya kiti kingine, akaikataa. Narudia tena, ukiwa na harusi nyumbani kwako, una birthday, una kipaimara, una komonyo, una tukio lolote lile, zawadi zitakapotolewa, usiwaambie watoto wako hebu njeni tuone tumepata kiasi gani. Unajua mtu anapofungua zawadi anakuwaga anafurahi sana, moyo umejaa amani na mapambio yanatiririka, kwa sababu kila mtu anapenda kupewa, ila kule ndani vimenuizwa. Ombea kwanza, achilia damu ya Yesu kwenye zawadi, vunja kila roho zilizoko ndani yake, endelea kuzitumia. Na kama utasikia amani kupeleka kanisani vikabarikiwe, peleka. Vile unavyofanya namna hiyo, zile roho zinaondolewa kule ndani na Mungu wako anapata nafasi ya kushikilia. Kwa yule mtu anapokaa hivi kukusubiria uanguke, haoni ukianguka, anasema au akula nini? Akienda kwenye ramli anaambiwa mbona ramli inaonyesha alikula, sasa kwa nini hajaanguka? Kumbe kwa sababu uliweka damu ya Yesu ikanena mema, ikakaa pale, kiti cha Mungu wako kikakanyaga yule Mungu mwingine, na Yesu akakaa pale akasema, huyu haguswagi, huyu sio wa kubadilishwa kwa ajili ya zawadi, ila yeye ndio wa kukubadilisha wewe, na ndio maana hauwezi kuanguka. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Tumalizie somo letu kwa kuangalia kipengele kinachoitwa tabia za kiti cha enzi cha shetani. Tumalizie somo letu kwa leo kwa kuangalia kipengele kinachoitwa tabia za kiti cha enzi cha shetani. Muda huu nimekupitisha kwenye maeneo kadhaa ili uone mtu anayekaa ndani ya kiti cha enzi cha shetani yukoje na namna kinavyomuingia.
Naamini kila mmoja ameona huyo mtu yukoje na ameona kinaweza kikakuingiaje. Sasa muda huu tuangalie tabia za hichi kiti zikoje. Tuanze na tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza, lazima aliyefungwa awe ni miongoni mwa waaminio, sio mtu nje ya waaminio. Lazima aliyefungwa awe miongoni mwa waaminio, sio nje ya waaminio. Sawa sawa na ile Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Lazima aliyefungwa awe miongoni mwa waaminio na sio nje ya waaminio. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 inasema namna hii. Ufunuo 2:13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Na nilitaka usikie tena haya maneno hapa anaposema napajua ukaapo ni penye kiti cha enzi cha Shetani, afu anasema wala haukuikana imani. Moja ya tabia zilizonacho hizi kiti cha enzi cha Shetani, kinapenda kukaa kwa wale wale wanaomwamini Mungu. Kwa kama uko hapa unamwamini Mungu, jua wewe moja kwa moja hichi kiti kinakutamani, na usipokaa makini kitakaa kwenye maisha yako. Kitakaaje? Rudi kule tulikotokea, kupitia zawadi, chakula na yale mambo niliyokupitisha. Na kikija kitakuja katika mazingira ambayo hutojua kama kimekuja. Kwa uwe makini kwenye hilo eneo. Tuangalie tabia ya pili. Tabia ya pili. Tabia ya pili, kina tabia ya kukuwekea kipimo cha upako wa kimungu kwenye maisha yako ya kiroho. Kina tabia ya kukuwekea kipimo cha upako wa kimungu kwenye maisha yako ya kiroho. Kina tabia ya kukuwekea kipimo cha upako wa kimungu kwenye maisha yako ya kiroho. Kina tabia ya kukuwekea kipimo cha upako wa kimungu kwenye maisha yako ya kiroho. Sawa sawa na kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 9 ule mstari wa 38 hadi wa 40. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 38 hadi 40. Luka sura ya 9 mstari wa 38 hadi 40 inasema namna hii: Natazama mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Natazama pepo umpagaa, naye mara upiga kelele, tena umtia kifafa, huku akitokwa povu, wala amwachi, ila kwa shida akimchubua chubua. Na nikawasihi wanafunzi wako wasiweze kumtoa. Nisikilize polepole. Yesu alielezwa na huyo mtu ambaye huyo mtu alikuwa na familia yake, na katika ile familia aliyokuwa nayo mtoto wake alikuwa na shida ya kifafa. Akamfuata Yesu akamwambia, wanafunzi wako wameshindwa kumtoa huyo pepo. Sikia vizuri hii sentence. Wanafunzi wako wameshindwa kumtoa huyo pepo. Ina maana wanafunzi wa Yesu nao walikuwa wana uwezo wa kutoa mapepo, ila walishindwa kulitoa hilo pepo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walikuwa wana kiti cha enzi cha shetani bado kimeshika maisha yao. Muhudumu akikamatwa na kiti cha enzi cha shetani kinamwekea kikomo cha nguvu za Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yake. Kwa mfano, unaweza ukakuta kama ana huduma ya kuimba, anaweza akasimama akaimba, ila asiwe na uwezo wa kuwazamisha watu hadi kilindini kwenye kuimba. Mungu akusaidie kunielewa. Anaimba ila watu hawapokei, vinapita tu kama upepo, vinapita tu. Lakini kuna mtu akikamata mic ile tu kusema haleluya, yaani unasikia huku ndani kuna waka moto, kunachemka. Hajaanza hapo, lakini akipokea mwingine uvivu, waliokuwa wamesimama wanajikuta tu wamekaa. Mtu yuko anasifu huku amekaa. Na watu wengi huwa hawaelewi, kwa sababu muhudumu aliyesimama ndani yake Kuna ngome ambayo yeye haijui, ila imemwekea kikomo cha udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani ya huduma yake. Lakini pia kama mtu ni muombaji, lakini hata siku hii hajawahi sikia maono wala hajawahi kumsikia Roho Mtakatifu. Kazi yake wakikaa kambi ni kuombea tu maono ya wenzake. Nasikia mwenzake, yo, mimi nimeonyeshwa hichi, yule naye nimesikia hichi, wewe mimi bado. Kambi nyingine, mimi bado. Kambi nyingine, mimi bado. Yuko kwenye huduma ya maombezi, hajawahi msikia Mungu hata siku moja, hajawahi semeshwa na Roho Mtakatifu, afu anasema yeye ni muombaji. Afu ndio kama nilivyowaambia siku ile, na wakati mwingine akisemeshwa, anasemeshwa kitu ambacho hakipo. Anasikia mstari wa Biblia akifunua haukuti, ila alisikia. Afu akifunua haupo. Kwa nini? Ni muhudumu, ila amewekewa kikomo, kwa sababu ndani yake kuna ngome ya kiti kimemshikilia. Mwingine anaweza akawa ni mtumishi, anahubiri au anafundisha, lakini mafundisho yake na mahubiri yake hayaingii kwenye maisha ya watu. Hawamuelewi kwanza. Anahubiri watu asema, mbona fulani haeleweki? Mbona haelewekaji yule? Unakuta watu wanaanza kujadiliana kwenye kundi, tuache kumpanga. Haeleweki, hajaiva. So hajaiva, kuna kiti kiko ndani yake. Au mwingine unakuta anahubiri akitaka kuwaingiza watu kwenye huduma, anaishiwa nguvu. Anahubiri lakini hawezi kuwazamisha watu kwenye maombi baada ya kumaliza kuhubiri. Si kwamba hapendi, anatamani, ila anajikuta tu nguvu zimemuishia. Kwa nini? Amewekewa limit, kama ilivyokuwa mitume wa Yesu. Wana huduma lakini hawawezi kutoa pepo. Kuna kikomo kimewekwa. Hii ndiyo tabia ya kiti cha enzi cha shetani. Kikikaa ndani yako kinakuwekea kikomo. Kwa ajili ya muda nisonge mbele na tabia ya tatu. Tabia ya tatu kina tabia ya kukufanya mtumwa wa dhambi. Tabia ya tatu kina tabia ya kukufanya mtumwa wa dhambi. Kina tabia ya kukufanya mtumwa wa dhambi. Kina tabia ya kukufanya mtumwa wa dhambi. Sawa sawa na Warumi sura ya 7 ule mstari wa 19. Warumi sura ya 7 mstari wa 19 inasema namna hii: kwa maana lile nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Warumi 7:19. Warumi 7:19. Nisikilize polepole mtu wa Mungu. Karibu tunamaliza, tunaenda kuomba. Moja ya tabia ya kiti cha enzi cha shetani ni kugeuza moyo wako uwe mtumwa wa dhambi. Na ndiyo maana si ajabu kumkuta mtu ni muhudumu, lakini muda huo huo ni mzinzi, ila ni muhudumu. Wapo wengi sana, wengi mno, ni muhudumu, ila hapo hapo ni mzinzi, ila ni muhudumu. Lakini ni mzinzi, ila ni muhudumu. Yaani yeye kuzini kwake ni kawaida, ni kawaida, ila ni muhudumu. Nafahamu mtu mmoja, sitoweza kumtaja ni wapi, nilisikitikaga sana. Akaniambia, nimeshangaa, nimeenda kuonana na mtumishi fulani. Akaniambia, wewe dada, hebu rudi nyuma hatua kadhaa, hebu njoo tena. Yule dada anasema nikashtuka, nikasema mtumishi kaonyeshwa kitu juu yangu. Anasema akarudi nyuma. Afu akamwambia njoo tena, akaenda. Yule mtumishi akamwambia, sijawahi ona dada mwenye shingo na kiuno kama wewe. Kanda rabushaka. Karabushaka. Ndio watumishi tulionao. Sio wote, baadhi. Akamwambia sijaona dada mwenye shingo na kiuno kama wewe. Anasema nikaishiwa pozi pale pale. Unajua hata unasahau ulienda kufanya nini kwenye huduma. Baadaye alipoona yule dada ameshtuka akamweka sawa. Unajua lazima tuwatie moyo, maana mnakuja mmejeruhiwa, lazima tuwafariji kwa sababu mnakuja mmejeruhiwa. Hebu njoo uniambie ulikuwa na shida gani? Yule dada anasema akajieleza, akajieleza. Baada ya pale, kwa ajili tu ya muda, yule jamaa akaanza kumtongoza yule dada.
Yule dada akamwambia, mimi siwezi, wewe umeoa na ninajua wewe ni mtumishi. Akamwambia, najua, ila usiogope. Siku ya kwanza tukifanya utasikia kuhukumiwa na Roho Mtakatifu, ila mara ya pili, mara ya tatu utaona ile kuhukumiwa imeisha, inakuwa kawaida, tuko tunaendelea tu. Alafu mapadri waliwekwa kwa ajili gani? Tukimaliza tunaenda kuungama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anahukumu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hautamsikia. Mapadri wapo, tutaungama. Yule dada ndo akaja sasa kwangu kutaka ushauri. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Anyway, pointi yangu ni nini? Nilitaka nikuonyeshe namna ambavyo kuna watumishi wana huduma kubwa, lakini ndani yao wana viti vya enzi vya shetani na vinawatumikisha kwenye uzinzi. Mkimsikia mtumishi wa namna hiyo, msianze kumsema sema. Mnapomsema sema mnamdhalilisha Yesu wenu, kwa sababu huyo mtumishi hajajibeba yeye, amembeba Yesu. Ukimsema watu watasema, ha, ndo kanisani kwenu kwa ovyo hivyo. Ngoja nikwambie, Petro alipoanguka, kanisa liliingia kufunga na kuomba kwa ajili ya Petro. Kanisa halikuanza kuzunguka sokoni, Petro ameanguka, Petro ameanguka, Petro ameanguka, tumuombe, Petro ameanguka, tumuombe, Petro ameanguka, tumuombe. No, no, no. Lilikaa ndani likafunga na kuomba hadi malaika aliposhuka kwenda kufungua gereza akamtoa Petro kwenye gereza. Ndipo kanisa liliacha kuomba. Hao ndio waombaji Mungu anaowataka kwenye Karismatiki Katoliki. Waombaji ambao wakisikia mtu amebanwa na shetani hawatamsengenya, watafunga na kuomba kwa ajili yake ili atolewe alikobanwa, ili ile huduma kubwa aliyobeba ilete matokeo kwenye kanisa. Oh, Mungu akusaidie uwe mmoja wao. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Viko vifungo vingi vya dhambi. Wengine wamefungwa na umbea, wengine ulevi, wengine matusi, wengine udhurumati, ukimkopesha arudishi, lakini ni mpendwa. Umbea wa kuchonganisha, ila ni mpendwa. Vyote hivyo ni viti vimewakamata. Ninayo mengi ya kuwaambia, lakini muda umetuishia. Tutaenda kwenye maombi, na nina mambo machache ya kukutangazia kabla hatujaomba. Wiki ijayo tutaenda kuhitimisha somo letu, na tunapoenda kuhitimisha somo letu tutaenda kujifunza jinsi ya kujitoa kwenye hichi kiti cha enzi cha shetani. Unawezaje ukajitoa? Siku ya kwanza tulikisikia, siku ya leo tena tumekisikia, na kuna maeneo tumeendelea kuchimba ndani zaidi. Na iwamkini ukiwa unasikia kuna maeneo unaona moja kwa moja yanagusa sehemu ya maisha yako. Kwa wiki ijayo tutaenda kudili na kutoa. Kila mahala ulipoona umebanwa utajitoa wiki ijayo. Tulikuwa tumeshauriana na viongozi, mratibu msaidizi, nikamweleza pia na katibu kwamba tuandae bahasha, kwa sababu huwezi kujitoa kwenye kiti bila utoaji. Hiyo ni kanuni wapendwa. Waliokufunga walikufunga kwa kutoa. Walitoa zawadi ukafungwa, walitoa chakula ukafungwa, na mambo mengine mengi ambayo tumeangalia hapa. Kwa lazima na wewe unapojitoa, lazima na wewe pia ujitoe kwa sadaka. Na sadaka sio lazima iwe kiasi kikubwa cha pesa, ila sadaka ni kile ulichonacho. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwa na sadaka ya kutoa kwa njia ya bahasha. Sijui kama viongozi wameandaa bahasha, kama hawajaandaa, kila mtu ataweka kwenye bahasha, tutatoa mahali hapa wiki ijayo. Na kwenye bahasha zetu tutaombea nia maalum ya kujiondoa kwenye hichi kiti cha enzi cha shetani. Kwa kiasi chochote kile Mungu atakachokugusa, wewe weka kwenye bahasha yako. Alafu tutania maneno pamoja siku hiyo. Tutamlilia Mungu pamoja siku hiyo, na atakuondoa kwenye kiti. Amen. Kwa siku ya leo tutaenda kuomba toba. Leo tutaenda kusimama na toba. Kila eneo ambako umesikia na umejiona labda kumeshikiliwa, utaenda kuomba toba mbele za Bwana ili Mungu aachilie rehema ya kukutoa. Tutapata wimbo, baada ya wimbo tutaenda kwenye maombi. Kwa nawakaribisha waimbaji kwa ajili ya nyimbo kabla ya kwenda kwenye maombi.
Niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
Mahali pengine nimesongwa na dhambi, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Naja mbele zako nikiomba toba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Yesu niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama. Gusa moyo wangu, gusa nafsi yangu, ukinigusa Bwana nitakuwa salama. Nimefungwa na mambo ya dunia, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse, niguse, nigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu umesongwa sana, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Nimekata tamaa, nimejeruhiwa, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse,
Imba kwa imani, imba kwa imani. Endelea tu kuimba kwa imani, endelea tu kuimba kwa imani.
moyo wangu unakuhitaji Bwana, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ndiyo Bwana.
Gusa moyo, uniguse Jehova, ukinigusa Bwana nitakuwa salama.
Tazame tu Yesu. Tazame tu Yesu.
Bwana uniguse,
Tazame tu Yesu. Tazame Yesu.
Yesu
Mwite akuguse, mwite akuguse.
niguse wewe moyo wangu, moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana niguse, Yesu niguse, Yesu niguse.
Endelea tu kuabudu kwa kumaanisha. Endelea kuabudu kwa imani.
Naja mbele zako, ninakuabudu Bwana, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Ninakuhitaji moyo wangu, ukinigusa Bwana nitakuwa salama.
Ndiyo Yesu. Tunakuhitaji Bwana. Karabushaka.
Bwana niguse, Yesu
Oh.
niguse,
Sawe.
Yesu niguse, Yesu
Sawe. Zama tu ndani, zama ndani. Oh Bwana tuguse. Tamka tu maneno, mwambie Bwana akuguse.
Mwambie Bwana akuguse. Usinyamaze kimya, mtu wa Mungu. Mwambie Bwana aguse moyo wako. Mwambie Bwana aguse moyo wako, maana kwenye moyo wako ndiko pale pale ambapo kiti cha enzi cha shetani kimekaa. Kwenye moyo wako ndiyo pale pale ambapo kiti cha enzi kimekaa cha shetani. Mungu anapogusa moyo wako, moja kwa moja anagusa na hicho kiti cha enzi cha shetani. Yamkini kuna mtu unamwombea, yamkini kuna mtu umembeba kwenye haya maombi. Mwambie Bwana Mungu, ninaomba uguse moyo wake. Mwambie Mungu, naomba uguse moyo wake. Kama kuna mtu unamwombea, mwambie Mungu, gusa moyo wake, gusa moyo wake. Kama unajiombea we mwenyewe, mwambie Mungu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu. Usinyamaze kimya, mtu wa Bwana. Zama tu katika bubujiko la ndani. Ukijisikia kulia machozi kwa ajili ya Bwana, ukijisikia kulia machozi, wewe lia tu mbele za Bwana, maana machozi ni ishara ya uponyaji, ni ishara ya uponyaji. Ukijisikia kupiga kelele, wewe piga kelele tu, usijizuie. Chochote unachokisikia ndani yako usijizuie, maana wingu la Mungu linatembea, damu ya Yesu inatembea. Naiona damu ya Yesu, naiona damu ya Yesu inagusa watu wawili watatu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Ya. Oh, naiona damu ya Yesu ikigusa moyo wa yule mama, moyo wa yule mama. Naona damu ya Yesu ikiugusa, ikimwambia, ewe mama, ewe mama, mateso uliyoteseka imetosha, huzuni ulizobeba imetosha, vilio ulivyolia imetosha. Bwana amekuja kukusaidia. Bwana amekuja wewe mama kukusaidia. Umelia sana mama kwa ajili ya huo ukoo, umelia sana mama kwa ajili ya hiyo familia. Wakati wa kikomo cha machozi umefika, ni leo ndio mwisho wa wewe kulia. Bwana anasema baada ya leo wewe mama hautalia tena. Baada ya leo wewe mama hautalia tena. Nyumba yako haitolia tena, haitolia tena. Saa imefika ya kuchukua huzuni na uchungu uliobeba. Oh, Bwana anatembea. Naona damu ya Yesu ikitembea, naona damu ya Yesu ikitembea, naona damu ya Yesu ikitembea. Kuna moyo wa mtu, kuna moyo wa mtu umeelemewa na mizigo, kuna moyo wa mtu umeelemewa na mizigo ya watoto, mizigo ya watoto. Kuna mtu ameelemewa na mizigo ya watoto, ya watoto. Rapashakarabaseke. Roho Mtakatifu anasema wewe uliyeelemewa na mizigo ya watoto, usijali maneno yao wanaosema au mawifi, usijali maneno ya mawifi, usijali maneno ya mawifi. Orapashaka, pokea nguvu, pokea nguvu, maana hayo maneno Roho Mtakatifu anasema yamekuchosha, yamekukatisha tamaa, unajisikia kuacha unachofanya. Bwana anasema usiache, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinaenda kutembea muda huu. Kuna nguvu zinaenda kushuka, kuna nguvu zinaenda kushuka, kuna nguvu zinaenda kushuka. Angalia tu pembeni yako kuna kitu gani, ili usije ukaumia, maana nguvu zinaposhuka kuna ishara zitafanyika. Orapashakarabaseke, nguvu zinashuka, nguvu zinashuka. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, nguvu zinashuka. Watu wawili watatu, ndio, ndio, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, ndio, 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 nguvu zinashuka, nguvu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, pokea, pokea, ndio, pokea kwa jina la Yesu, ndio, ndio, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, ndio, ndio, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo shimo la giza, la giza na mauti, pokea nguvu, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, shimo la giza. Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu yuko hapa, maisha yake yamekaa kwenye shimo la giza. Kuna mtu yuko hapa, maisha yake yamekaa kwenye shimo la giza, shimo la giza. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Kwa ajili ya huyo mtu, damu ya Yesu kwa ajili ya huyo mtu. Haya, toka kwenye hilo shimo la giza, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Roho za miungu zilizokufunga kwenye shimo la giza, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Usiwe msikilizaji tu, wala usiwe mtazamaji. Acha kuwashangaa watu wanaofunguliwa. Wewe omba toba kwa nafsi yako, mwambie Mungu nihurumie. Wewe mwambie Mungu nihurumie, mwambie Mungu nihurumie kwa ajili ya hii familia, mwambie Mungu nihurumie kwa ajili ya huu uzao, mwambie Mungu nihurumie kwa ajili ya watoto, kila eneo la maisha yako mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Mungu akuhurumie. Rapashakarabaseke, mwambie Mungu akuhurumie. Rapashandarabosaka raposhakamakarabo, mwambie Mungu akuhurumie. Njoo dada, dada hapa njoo. Naomba uje dada, naomba uje. Naomba uje, usiogope. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Raposhakarabaseke. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu. Oh, rapashandarabosaka. Baba, katika jina la Yesu. Oh, raposhakarabaseke. Baba, rapashandarabosaka. Baba, saa imefika. Baba, saa imefika. Yesu, saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Toka ulipokamatwa. Toka ulipokamatwa. Toka ulipokamatwa. Ewe dada. Jina la Yesu. Oh, raposhaka. Toka. Ulipokamatwa. Wahudumu msaidie. Toka ulipokamatwa. Naomba mhudumu. Toka ulipokamatwa. Kwa jina la Yesu. Ulipokamatwa. Toka, toka, toka ulipokamatwa. Toka ulipokamatwa. Toka ulipokamatwa. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Jesus, Jesus. Huo uchungu, huo uchungu uliokaa moyoni. Haya leo uondoke wote, uondoke wote na vyote vilivyokaa. Shike tumbo lake, shike tumbo lake. Jina la Yesu. Tapika vyote ulivyopewa vya miungu vyakula, vikakuingiza kwenye maagano ya miungu mingine. Haya, vitoke, vitoke. Moja, mbili, tatu. Endelea tu toba, endelea kumimina toba, endelea kumimina toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kumimina toba. Mama hapo nakuomba, mama hapo nakuomba, nakuomba mama, njoo, njoo mama, njoo mama, usiogope, njoo mama, njoo mama, usiogope, njoo mama, usiogope, njoo tu mbele mama, njoo tu mbele mama, usiogope, naomba mkono wako. Baba, mtazame mzigo aliobeba, amebeba mzigo mkubwa, anahitaji msaada wako, anahitaji msaada wako. Mtie nguvu, mtie nguvu, mzigo aliobeba ni mkubwa, mzigo aliobeba ni mkubwa. Mtie nguvu e Bwana, hiyo vita iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, vita ya miungu inayompiga vita. Baba, kwa jina la Yesu, naomba leo ushushe neema, ushushe neema, shusha neema ndani yake, shusha neema ndani yake. Ya miungu inayompiga vita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtie nguvu huyu mama, maana yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, yeye ni shujaa. Baba, mtie nguvu aweze kuishinda vita, aweze kuishinda vita, vita yote inayomkabili kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtie nguvu aweze kuishinda. Ulimwambia Petro, Baba, mtazame huyu binti, tazame Baba roho iliyoko ndani yake. Baba, ninamweka binti huyu mikononi mwako. Baba, ninamweka binti huyu mikononi mwako. Baba, ninamweka huyu binti mikononi mwako. Baba, ninamweka huyu binti mikononi mwako. Ninamtoa hapo alipo, ninamtoa hapo alipo. Kuanzia leo hawatakukamata tena, hawatakukamata tena. Hofu na mashaka haina kibali kwako. Kuanzia leo, msichana umebarikiwa, msichana umebarikiwa, msichana umebarikiwa. Wewe si yule wa mwanzo, wewe ni mpya. Ninafuta maana mbaya katika jina lako, ninafuta maana mbaya katika jina lako na kuandika jina jipya. Wewe ni binti mteule, mpakwa mafuta, uliyebarikiwa kwa jina la Bwana, uliyebarikiwa kwa jina la Yesu, na mbingu zinakutambua. Kuzimu haina mamlaka na wewe tena. Anga na ardhi, miti ya ukoo, madhabahu za giza, kiti cha enzi cha shetani hakina mamlaka. Huyu binti nimemkabidhi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe ni wa Yesu.
Damu ya Yesu.
Tukiwa katika moto huu wa maombi, tukiwa katika moto huu wa maombi, usiache upako ukatembea. Tutakuwa tukiimba damu ya Yesu inanena mema, huku ukija kutoa sadaka yako, huku ukiendelea kuimba, usiache kuimba. Damu ya Yesu. Ndio Bwana, endelea kuimba, endelea kuimba. Damu ya Yesu. Endelea tu, endelea. Ndio Bwana, pokea tu Baba sadaka za watoto wako. Endelea tu kuimba, nami naendelea kuomba. Baba, pokea tu sadaka za watoto wako. Pokea tu Baba sadaka za watoto wako. Pokea tu Baba sadaka.